Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala na kusalimu katika jina la Yesu. Nitapenda tujifunze leo kwa habari ya kitu kidogo sana ambacho kitakuvusha kwenye maisha kwako ambayo unasema umeokoka. Sasa kutokea kwenye kitabu cha Zaburi 51 ule mstari wa 11 anasema hivi: usinitenge na uso wako. Haya ni maombi ya Daudi, sio ya kwangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Umuhimu wa kuishi na Roho Mtakatifu, umuhimu wa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kwetu, hasa sisi ambao tumeokoka. Siku hizi umepungua. Yaani watu wengi wanaishi maisha yaani kana kwamba hawana Roho Mtakatifu. Wanaishi maisha kana kwamba hawamjui hata Roho Mtakatifu ni nani. Sasa ni aibu. Daudi wa Agano la Kale kabisa alikuwa anaishi akiwa anajua kabisa kuna nani, kuna Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndo ambaye alikuwa anamsaidia hata Daudi kuishi maisha matakatifu. Hii Zaburi ya 51 ni zaburi ambayo Daudi ameisema wakati akiwa ametenda dhambi, wakati akiwa amezini na mwanamke wa Uria, wakati alikuwa amefanya hiyo dhambi kubwa na ilionekana dhambi kubwa mbele za Mungu. Sasa akawa anajaribu kutubu kwa Mungu, na wengi tumetumia hii Zaburi kutubu kwa habari ya dhambi zetu. Unakuta mtu anasema fungua Zaburi ya 51, anza kutubu. Unaanza kutubu. Sikiliza nikwambie, maisha ya kutubu sio maisha ya kuyaishi kabisa. Yani usipende kuwa mtu wa kutubutubu kila siku, kutubutubu, kuna tubutubu tu. Hayo sio maisha. Tamani kuishi na ushirika wa kudumu na Roho Mtakatifu. Halafu Roho Mtakatifu kutokea hapo atakusaidia kuishi maisha matakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa maisha matakatifu. Yeye asingekuwa mtakatifu halafu akapenda kukaa na mtu ambaye ni mchafu. Daudi tunaona alikuwa analia, anatoa machozi kabisa, anajuta. Kiasi kwamba hata najaribu kuwaza kwa habari ya kanisa la sasa. Watu wanasema nimejaa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha. Unakuta ananena sana, lakini ukija kufuatilia maisha matakatifu kwake ni mtihani. Yaani ana Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha, lakini bado maisha yake ni ya dhambi. Sasa usipende kuishi maisha ya toba, usipende kuishi maisha ya kutubutubu tu. Taka kukaa na Roho Mtakatifu ili huyu Roho Mtakatifu akupe kuishi maisha ya ushindi, maisha ya bila dhambi hapa duniani. Amen. Yesu amezaliwa kwenye kile kitabu cha Warumi, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4. Anasema hivi, tuanzie mstari wa 3. Anasema, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Mtu yote ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake anaishi maisha matakatifu. Mtu yote ambaye ana roho ya utakatifu ndani yake lazima aishi maisha matakatifu. Ngoja nikutolee mfano. Hivi wewe binti, tukikufungia chumba kimoja na kijana ambaye sio ndugu yako, unaweza usizini naye huko chumbani na unasema nimejaa Roho Mtakatifu? Au labda wewe kijana, tukisema tukufungie chumba kimoja na binti, tunaweza tukakuta hujazini naye kweli? Unasema mchungaji, si nitaweza. Huna Roho Mtakatifu. Hivi unajiuliza kwanza kwa wachungaji ambao wanaombea watu, nakuta anaanguka chini na anavua nguo. Ingekuwa kweli hatuna Roho Mtakatifu, si ungekuwa unakuta tumezini na kila mtu anayeombewa kwa namna hiyo. Lakini Roho Mtakatifu tuliye naye ndiye anayetusaidia kuishi maisha matakatifu. Ukiona mtu amezini, basi ujue amefanya dhambi. Ujue hamjui Roho Mtakatifu vizuri. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima uishi maisha matakatifu. Daudi anasema hivi, Baba, na Roho wako usiniondolee. Maana yake alikuwa anajua wakati Roho Mtakatifu yupo ndani yake alikuwa hana uwezo wa kutenda dhambi, ila alipoondoka ndipo alipopata uwezo wa kutenda dhambi. Kitabu cha Ibrania, cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 27 anasema hivi, wala usimpe ibilisi nafasi. Ukimpa ibilisi nafasi, Roho Mtakatifu anaondoka, hawezi kukaa na wewe. Roho Mtakatifu akae na mtu ambaye anawaza zinaa. Tunakumbuka hata dhambi ya Daudi aliifanya tu kwa sababu alimpa nafasi ibilisi katika mawazo. Alimpa ibilisi nafasi kwenye mawazo yake, akaanza kuwaza kuhusu dhambi. Sikiliza nikuonyeshe kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo, mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa watu wenye Roho Mtakatifu wanateka kila fikra mbaya. Wewe unawaza mangapi kila siku?
Umewaza kuzini na hao mabinti mara ngapi? Huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utawaza yaliyo juu, hautawaza vitu vya chini. Sasa usizoelee toba na usizoelee kukaa mbali na Roho Mtakatifu. Dumisha ushirika na Roho Mtakatifu ili uishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Watu wenye Roho Mtakatifu ndani yao hawawezi kufanya dhambi. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 16 anasema hivi, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunao nia ya Kristo. Yaani kama una roho ya utakatifu ndani yako, unakuwa na nia ya Kristo, nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweza kukusemesha dhambi usifanye. Ile usipokuwa naye unaweza kufanana na Daudi, kuzini na mtu alafu baadaye ndio unakuja kukumbuka, Baba, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Baba, nisamee, nimefanya dhambi. Ulimwacha wapi Roho Mtakatifu? Dumisha ushirika na Roho Mtakatifu. Dumu katika kukaa na ushirika na Roho Mtakatifu wakati wote. Ndio yalikuwa maombi pia ya Paulo makubwa ambayo alikuwa akiyaomba kwa watu wote, hata kanisa la kwanza alikuwa akiomba maombi hayo ya kudumisha ushirika na Roho Mtakatifu. Kitabu cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 13 mstari wa 14 anasema hivi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kwa vitu ambavyo unapaswa kuvidumisha ni ushirika na Roho Mtakatifu, na ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu hautajikuta umeanguka kwenye dhambi kama Daudi au kama watenda dhambi wengine ambao anasema wameokoka na wana Roho Mtakatifu lakini hawana. Dumu katika ushirika na Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha ya ushindi. Maana yake uongozwe na Roho. Watoto wote wanaongozwa na Roho wanaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8, kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari ule wa 12 anasema hivi, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Maanake matendo ya mwili, tamaa za mwili zinakufa baada ya kumfuata Roho Mtakatifu. Ninakuomba uwe na ushirika na Roho Mtakatifu na udumu katika ushirika na Roho Mtakatifu. Maisha yako yatakuwa na ushindi na hautajikuta umeanguka kwenye dhambi. Wagalatia sura ile ya 5, Wagalatia sura ile ya 5, Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anasema hivi, basi nendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kuzifanya hamwezi kufanya mnaotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, hampo chini ya dhambi. Kwa hautajikuta umeanguka katika dhambi kwa sababu wewe una ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Na ndio utakuja kuanza pia kukiri yale maandiko unayosema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Maana yake ukiongozwa na sheria ya Roho Mtakatifu hautajikuta unatenda dhambi. Ninakuombea Mungu akusaidie udumu katika ushirika na Roho Mtakatifu. Ukidumu katika ushirika na Roho Mtakatifu hautatenda dhambi wala hutajuta. Kwa hiyo mshikilie, mkamate Roho Mtakatifu hata kuacha. Mkiongozwa na Roho Mtakatifu ninyi mnakuwa wana wa Mungu. Amen. Mungu akubariki.